Nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Naomba Ndalima, unaweza kunisomea kama naona vizuri. Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Somo hili niliwahi kufundisha mwaka jana, nimeona umuhimu kulirudia leo tena ili kukaza misumari.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni mstari wa 3, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni melikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo huwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na mwanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Tayari? Amen. Sema amen. Sema tena amen. Nisikilize vizuri kwa dakika chache, nataka nikufundishe habari ya ulimi. Habari ya ulimi. Tunapozungumza ulimi, tunaangalia maeneo mawili. Tunaangalia yale ambayo wewe unayasema na ulimi wa mwingine unayosema, manake ulimi na yani unachokitoa na unachokisikia vinaenda pamoja. Unaweza wewe ukawa husemi, lakini ukawa masikio yako yanasikia au yanapenda kusikiliza mambo yasiyojenga, madhara yake ni yale yale. Au ukawa yamkini husikilizi sana, lakini unapenda sana kufanya nini? Kusema. Madhara yake kwako na kwa wengine ni yale yale. Nina mambo machache kama matano sita hivi. Jambo la kwanza unataka ulizingatie, chukua tahadhari kubwa sana juu ya ulimi kuliko unavyofikiri, kuliko unavyofanya, kwa sababu maneno ambayo tunayasema sio mepesi kama ambavyo mtu anaweza kufikiria. Kwa sababu hata ukisema samahani, likishatoka huwa halifutiki. Kwa bora lisitoke, maanake halitaleta madhara, lakini likitoka, hata kama utasema I'm sorry, limekwisha fanya nini? Limetoka. Na ni uongo kusema unaweza kusamehe na kusahau, sio kweli. Ile unatakiwa usamehe na kukumbuka kwamba ulisamehe, au kumbuke kwa namna nyingine, lilipita likaenda. Lakini kuna walimu wanasemaga uongo, tusamehe na kusahau. Mimi ni mwana saikolojia. Huwezi kusamehe na kusahau unless ni punguani. Yaani umekatwa kidole utasamehe halafu ukasahau kwamba ulikatwa kidole. Basi hujakanyagwa vizuri. Ukikanyagwa na njumu. Si mnazijua njumu? Tulikuwa tunaita kajumbu la kayanda. Njumu yani imekukanyaga kwenye kidole kidogo. Ukijifanya umesahau ni muongo. Biblia inasema Mungu anazitupa dhambi zetu kama mashariki na magharibi, na dhambi zenu hatazikumbuka tena kabisa. Sasa nataka nikufundishe lugha. Kusema hatazikumbuka haina maana amesahau. Ni tofauti kusema hatazikumbuka na kusema amesahau. Ni tofauti kusema ni sitazikumbuka au sikumbuki na nimesahau. Those are two statements which are completely different. Ndio maana zitupa kama mashariki na manake ziko mbali, akitaka kuzirudisha sana vuta tu. Manake hachukulii kwamba ni chochote. Lakini haina maana kwamba hakumbuki uliyoyafanya kwake. Kama hakumbuki, basi ile sifa ya all knowing anakuwa mwenyewe amejidisqualify katika zile attributes. Kama anajua yote, maanake sio msahaulifu. Kama anakuwa msahaulifu, basi atasahau kwamba na wewe ni mtoto wake, utapigwa na shetani mpaka ufe. Oh, nilisahau. Mathayo 12 mstari 36. Pointi yangu ya kwanza, uchukue tahadhari kubwa. Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana watakalolisema wanadamu, lisilo na maana, watatoa hesabu yao siku ya hukumu. Kila neno unalosema utalitolea hesabu. Sasa uwe tayari kutolea hesabu kila neno unalosema. Bora usiseme. Bora usiseme. Kila neno litatolewa hesabu. Kama kila unalosema litatolewa hesabu, basi ni vizuri kuwa makini with what you say. Maneno yana nguvu. Hapa anasema huwasha moto, mfululizo wa maumbile. Anasema moto wa jehanamu. Maneno huwasha moto. Kama maneno yana nguvu kiasi hicho, basi as a church, huwa nawaambia mara nyingi, a strong church is a praying church. A weak church is a talking church. You cannot establish or stabilize anything by talking. Tuseme kuna uchafu hapa, ng'ombe na mbuzi wamepita, wamejaza uchafu hapa. Alafu wewe ukabaki kusema kuna kinyesi cha ng'ombe na mbuzi, mkaendelea kuongea kuhusu kile kinyesi. Does it clean the mess kwa kusema? But you can clean the mess by cleaning it up. But talking cannot clean anything. Sana sana inachafua zaidi. Mimi ni mtoto wa mchungaji, nimekulia kanisani. Babangu alikuwa pastor. And I've been a pastor all my life. I know how the church, wengi wenu hamjakulia kanisani. Mnakuja kanisani. Mimi ni mtoto wa kanisani, nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani. Katika mambo mabaya magumu ambayo the church must learn is how to control their tongues. Na katika masomo magumu ambayo washirika wangu na wa wengine wanachelewa kuelewa, hawaelewi nguvu ya maneno. Katika masomo ambayo ni magumu, ndio maana lazima kurudia rudia. Nilisema mwaka jana na leo narudia tena.
Jihadhari, kwa sababu utatolea hesabu. Kuna wengine wameshinda dhambi zingine, watakuwa na jehanamu kwa sababu ya mdomo. Zamani niliwahi kumtenga mshirika binti mmoja, alikuwa anagonganisha watu kanisani mwaka mmoja, mpaka wazee wa kanisa walikuja, baba ametulia sasa. Nikawacha wazinzi, nikawacha wezi, nikasema hawa tutawasaidia, lakini muongo akiiba tutalipa, huyu aliyedanganya tutafanyaje? Katika mambo yanayoniudhi katika maisha yangu ni maneno. I want you to know my heart as your father. Kwa Yakobo ni kitabu kama kitabu cha Mithali. Bible scholars wanasema katika vitabu vya hekima vya Agano la Kale kuna Ayubu, those are poetical books. Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Vile vitabu vinne ni vitabu vya hekima vya watu wa zamani na vikakuwa included in canon of the Bible. Maneno ambayo yanafaa kwa ajili ya kumfanya mtu ahusiane na Mungu, pia kumfanya aishi vizuri katika dunia. Poetical books, books of wisdom. Kwenye Agano Jipya, the book of James ndo kitabu cha hekima, kama vilivyo vile vitabu vitano vya Agano la Kale. Ukitaka kuishi salama duniani kuhusiana na Mungu na watu, soma kitabu cha Yakobo au soma vile vitabu vya hekima vile vitano. And today I'm dealing with the tongue. Yakobo hapa anatutisha. Lakini jambo la pili, maneno unayosema yanatujulisha ndani yako kuna nini. In order for us to know ulichonacho moyoni, useme. Kuna mtu mmoja, rafiki yetu mmoja, alikuwa na kesi kule Mbeya zamani. Sasa wakili wake akawa anamuongoza kabla hajaingia mahakamani. Kosa kweli lilikuwa lake. Sasa akasema, hebu niambie madhaifu ya yule bwana. Akasema yule jamaa ana hasira. Akasema basi hiyo ni nzuri. Tukiingia mahakamani, kaa karibu naye, alafu kisha unamkanyaga kidole sana, alafu yani kwa mkanyaga sana, alafu tuone atafanyaje. Wakiwa mahakamani, yule jamaa alirusha kofi na matusi yule ambaye ndo mwenye kesi ambayo anatakiwa ashinde. Hakimu akasema kamateni huyo huyo anayepiga mwenzake. Kwa nini unapiga mwenzake? Sema amenikanyaga. Kwa kesi ikatoka kwenye ile ikarudi kwa huyu jamaa ambaye anatukana na kufanya nini? Na kupiga mwenzake mpaka akafungwa. Tunamaliza hii, tukimaliza ukitoka ndio ujishtaki ile kesi yako ulioileta mahakamani. Hizi ni mbinu za mawakili wanazitumia. Tutajua kuna nini ndani yako kulingana na unachosema. According, nafundisha neno. Kama kuna mahali inakugusa, basi na wewe unahitaji dawa. Unahitaji dawa. Kama kuna mahali unasikia kama tairi tu, tairi likiwa na pancha, tunapelekaga kwenye, tunapaka sabuni, maana hatujui pancha iko wapi. Tunamwagia maji. Unapona ndio penye pancha hapo. Ukikuta tu kuna kama maumivu hata kidogo tu, maana wewe ni muhanga. Sema amen. Funga mkono wako, sema amina. Ukipata kama maumivu kidogo tu, basi na wewe hii dawa ikuingie ili upone. Mtu mmoja aitikie amina. Kwa maneno yanatujulisha ndani yako kuna nini. Huu mstari ambao tumesoma inaonyesha kilichoujaza moyo kinatoka kwenye nini? Kwenye mdomo, kwenye kinywa. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwanza mstari 34, 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa tunajua ndani yako kuna nini kwa kukusikiliza, what you say. Mstari Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi. Hazungumzii dhambi peke yake.
Mtu anayeweka machungu ni uchafu, kutosamehe ni uchafu, mawazo maovu ni uchafu na vitu mbalimbali. Kwa mdomo unawakilisha kutoa kilicho ndani. Kwa hiyo maneno yatujulisha ndani ya mtu kuna nini. Jambo la tatu anasema mtu mstari wa pili b, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake kama kwa lijamu. Lijamu ni kile kifaa kinafungwa kwenye mataya ya farasi au punda, ili aliyepanda juu akinyonga namna hii anageukia kushoto au kulia au anyoke. Ile ndio inaitwa lijamu. Mtu anaweza kuzuia asiseme chochote, hata kama umekasirika, hata kama umefurahi, usikosee kama Herode, hata kama umeumia, hata kama umeugua, ukiweza kujizuia usikosee kusema, according to the Bible, ni alama ya utu uzima kiroho. Jambo la tatu, utu uzima kiroho tunautazama unavyoweza kucontrol ulimi wako. Unaweza kuwa na miaka mingi kanisani ukawa bado mchanga. We listen to how you can control your tongue. Mtoto mdogo anasema sema, analilia kila kitu, anauliza kila kitu wa kimwili. Mkipita njiani, baba hiki ni nini? Huu ni mti. Haya, huyu ni nani? Huyu ni mama. Jina lake nani? Simjui. Na wewe umjui jina? Eh. Kile ni nini? Yule ni mbwa. Kila anachokiona yeye lazima aulize ulize. Hiyo ni alama ya utoto wa kawaida. Kila nako ni hivyo hivyo. Mtu asiweza kuzuia mdomo wake kama kwa lijamu, maana katika maisha ya kiroho ni mtu asiyekuwa. Mtu mzima anatulia ili apate majibu sahihi ndipo seme. Mtu mzima anasikiliza zaidi, anatuliza dhoruba. Mchanga anawasha moto, akikuta kuna petroli inawaka na anaongezea. Ni dalili za mchanga kiroho. Mithali 16 mstari wa 32. Nataka tusome wote mstari huu. Mithali 16 mstari wa 32. Tusome wote mstari huu. Unasemaje? Mithali 16 mstari wa 32. Umefika? Let's read. Na kufundisha neno la Bwana. Umepata? Haya, 1, 2, 3.
Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye.
Sio atakaye, atekaye. Kama komando anaweza kateka Dar es Salaam yote. Anafananisha mtu ambaye anaweza kujizuia. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Huwezi kuwa mtu mwema au bingwa na kusifiwa kama wewe huwezi kujizuia. Yaani Mkristo ambaye anaweza kuongea anything, yani huyu mwelekeo wake ni jehanamu, sio mbinguni. Yani you cannot approach heaven by talking. Maana ni njia ya jehanamu, sio njia ya Mungu. There's no way unaweza kumpendeza Mungu kwa kuongea. Kama nilivyosema, a praying church is a strong church. A talking church is a weak church. Kwa maneno yasiyojenga yana sumu kali ya kuangamiza na kuua. Yanaua chochote. Recently nilisikia hadithi, habari moja kwenye mtandao nikaipenda. Kulikuwa na kusanyiko mahali la watu ambao wanataka kula.
Ikapikwa supu ya kutosha. Baada ya kupikwa supu ya kutosha, kuna mmoja akaleta taarifa, supu ina sumu. Neno tu, supu ina sumu. Wale wale wakasema jamani, tusinywe kwanza isije kawa kweli supu ina nini? Ina sumu. Mmoja akatoa wazo, tumpe mbwa, tuchote kidogo tumpe mbwa. Wakachota kidogo wakampa mbwa ili waone kama mbwa atakufa. Hakuta kikombe cha kwanza, bakuli la pili, mbwa anacheza tu, amefurahi, amekunywa nini? Supu. Tena supu aliyopikiwa binadamu anakunywa nani? Mbwa akaendelea kufeast na furaha zake. Walipoona mbwa hajafa, wakasema kumbe supu haina nini? Haina sumu. Wakaanza kuchota, kila mmoja anajihomolea bakuli lake, wakienjoy nini? Supu. Wakakuta watu wazima tu. Baada ya muda akaja mtoto, dadi, dadi, mbwa amekufa. Yule mbwa kafa. Waliposikia yule mbwa amekufa, wote wakaanza kuumwa. Baada ya kusikia tu mbwa amekufa. Ambulance zikaja likapeleka watu wapi? Hospitali. Emergency. Wengine wakawekewa madripu kwa taarifa ya mbwa amekufa. Baadaye mtu akapeleka taarifa hospitali, yule mbwa aligongwa tu na gari, wala sio sumu. Wote waliokuwa kwenye madripu wakapona ghafla. Hivi ndivyo maneno yanavyoweza kuua au kuuisha. Kama kuna mtu ananisikiliza, punge mkono wake. Namalizia, safisha moyo wako ili kinywa chako. Tunakuja kwenye how do we handle that. Moyo wako uwe safi ili kinywa chako kinene mambo ya kujenga. Ukiweka makorokoro kwenye moyo, uchungu, hutafakari mema, yaani wewe unaona mabaya tu. Moyo ukiwa na mabaya, kinywa kitasema madhaifu. Wakolosai 4 mstari wa 6, maneno yenu yawe na neema. Manake maneno nayosema, hebu uwe na huruma kwa mtu unayemwambia neno. Uwe na huruma kwa mwenzako. Mtu anayesema chochote manake ni mtu hana huruma, kwa sababu neno linaenda kusababisha mambo, kubomoa au kuharibu vitu. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Wifi kaanza kuongea, akaweka na wapambe, wakafikisha ujumbe, kumbe hata sio kweli. Ndoa imevunjika, ndo baadaye anagundua kumbe yale maneno walikosea, majina tu yanafanana, lakini sio wifi huyu. Watu walishatawanyika. Maneno yenu yawe na neema, yawe na huruma, yawe ya kujenga, yachujwe. Ndo maana hili neno siku zote yakikolea munyu, yani chumvi, yalete ladha, mpate kujua jinsi impasavyo kumjibu kila mtu. Amen. Maneno yenu yawe na neema, yawe mazuri. Learn what we call the art of speech, or kitaalamu kuna kitu tunaita empathetic communication. Wanandoa hawajui namna ya kucommunicate. Vijana wengine mpaka uchumba unavunjika kwa sababu hawajui how to communicate. Anasema chochote, maana hajajifunza mahali, hajasoma kitabu cha Mithali wala kitabu cha Yakobo, hajasoma kitabu cha Mhubiri wala Wimbo Ulio Bora. Anasoma tu yale maandiko ya Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika anakariri maandiko machache tu yanayomhamasisha na kumsemea vizuri. Yale yanayompiga Hawasomi. Kuna maandiko yanakuambia wewe mlokole mbwa wewe yako. Haikuambii reverend, nikwambia mbwa. Ni mbwa mwenye choyo, analala, halindi nyumba, wala habweki. Yako humu kitabu cha Yeremia na kitabu cha Isaya. Hayo walokole hawayasemi. Yakobo 4 anasema vita yatoka wapi? Ninyi mna matatizo. Hayo hawasomi, yanayowapiga. Wanasoma yale ambayo yanafanya nini? Yanayoinua. Inua mioyo yenu. Hayo tu ya kuinua mioyo. It is time to read the whole counsel of the Bible. Watch what you say. Huwa anasema hivi, do not talk about people. Talk to people. Hiyo chukua, weka mfukoni, weka benki ikusaidie. Usipende kuongea habari za watu, lakini ongea na watu. Una neno, ongea na muhusika. Usiseme habari za huyu unamsimulia huyu. Huo ndio umbea wa watu tunawaita small mind people. Watu wenye akili ndogo. Akili kubwa, big mind, they talk about ideas and how to improve life, how to develop. Big mind. Hawana muda kusema watu. Average mind talk about events. Angalau kuna tukio la mpira wa Simba na Yanga, wamejua kwamba kuna mpira wa Simba na Yanga, lakini hawajui nani amefungwa na misingi ni ipi. Small mind, they talk about people. Ndio namalizia hivyo. Don't dare to talk about people. Mtu akikuletea habari za watu usikubali. Muulize swali. Tumefundishwa na Baba tuongee na watu. Wewe unaniambia habari za watu. Je, umeongea na huyo mtu? Kwambia hapana, mimi nakueleza tu. Una habari na mtu, ongea na mtu. Kitabu cha Mathayo sura ya 18. Ngoja tusome mstari huu. Karibu namaliza. Mathayo 18 mstari wa 15 na kuendelea. Ukiwa na neno, una jambo na mtu. Huu ni mwongozo wa kiroho. It's a biblical guide. Una neno na mtu, unaongea na muhusika. Kuanzia leo unisikilize. Mtu akikuletea habari za mtu ukatae. Kwa sababu utajinajisi bila wewe kuhusika, utashiriki dhambi ambayo haikuhusu. Unamwambia, unaniambia habari za fulani, je, umeongea naye? Akikwambia hajaongea naye, mwambie na mimi usiniambie. Unaweza kuongea naye, ongea naye. Au mimi na wewe tu tukaongee naye. This is the Bible. Hiyo ndio watu wenye akili wanaokuwa kiroho, watu wazima. That is a biblical guide on how to deal with challenges. Mtu amekukosea au amekosea, hatua ya kwanza ni kuongea na muhusika. Sasa wengi hajafanya hatua ya kwanza na kwenda hatua ya tatu. Ukienda hatua ya tatu utavurugu, utaharibu tu. Na kufundisha elimu nzuri. Being a professor inanisumbua sana saa nyingine to break it down to a level of every little chick to pick it up. Lakini I'm trying my best. This is what we need to do. Nyumbani, kwenye idara ya vijana na wamama na uinjilisti, ofisini kwako, kuna neno umeliona, umelisikia, unakwenda kuongea na muhusika, ninyi wawili. Tena si unaongea na huyu, lile lile unaongea na huyu, hilo lile unaongea na yule. That's being childish. Kuna vitu mimi vinaniudhi kweli kweli, mpaka nasikia kutapika. It's not biblical, it's not being an adult.
Mnisikilize ninachowafundisha. This is the word of God. Na hii ni elimu nzuri, soma hata vitabu vya communication. Buy a good book for your wife's birthday, your husband's birthday, or for your own birthday. Viko vitabu. Ingia hata kwenye mtandao, how do I communicate effectively? Elimu maprofesa wameweka maarifa mengine humo. Jifunze. Kwa sababu matatizo hayataisha mpaka ufe. Matatizo kanisani, matatizo ofisini, matatizo kwenye familia, matatizo kwenye ndoa hayataisha. There is nothing new. Matokeo mabaya ambayo yanatokea kwa maneno yasiyojenga. Tunaanza kwenye family setting, kwa watoto. Mzazi ambaye anaongea maneno negative kwa mtoto, kwa mfano, ina affect the emotional, cognitive and social development, makuzi yake na huruka yake na hisia zake kuwa strong, kumudu zile challenges. Kama mtoto anasikia maneno yale magumu magumu, ina affect makuzi yake. Kuna mzazi mtoto akikosea hesabu, we pumbavu kabisa, we ng'ombe. Huyu sio ng'ombe. Kuna wengine walimu pia hawajajifunza elimu hii, anamwambia mwanafunzi maneno, anamzaba kofi, mara anamfinya mashavu. Kuna walimu wengine hawana akili pia, wako mashuleni. Mwalimu hujawaona hao? Wapo. Manake kuna kitu hakujifunza. Walimu wa zamani walijua elimu hii, lakini wako wengine hawajajua. Anamchanganya mtoto, kama yule mtoto ambaye alitengeneza barubu wa kwanza, mzungu yule. Yule mtoto nimesahau jina lake, nimewahi kuwaambia kipindi cha nyuma, nilitafuta habari yake. Aliambiwa na mwalimu, wewe huna chochote, huna akili, huwezi kusoma na wenzako. Akaandika barua mama yake kwamba mtoto wako haturuhusu asome hapa shuleni kwa sababu hana akili, hana uwezo. Kwa hiyo homeschool ni Marekani, umtafutie elimu asomee huko huko nyumbani, utajua baadaye jinsi ya kufanya. Lakini hapa sisi hatumhitaji maana mwanao hana akili. Mama aliwaza, nikimwambia mwanangu hana akili na ni mtoto wa pekee, alikuwa ni single mother, nitamharibu zaidi. Hii barua nitaificha. Akamwambia mtoto wake, we mwanangu, wewe nimeambiwa na walimu, wewe ni genius, haki zako zimewazidi wenzako, kwa wamesema huwezi kukaa darasani maana unawazidi sana, kwa hiyo nitakufundishia wapi? Nyumbani. Akamtafuta mwalimu, akanamfundishia wapi? Nyumbani. And he became the best scientist, ndo wa kwanza kutengeneza hizi barubu. Aliambiwa neno hawezi, mama kali counter attack, unaweza, na akatafuta njia mbadala ya kumjenga, akawa mwanasayansi. So you can see how your word can develop your child positively or negatively. Children will feel inadequate and start blaming themselves for being the cause of negative outcomes. Kwa sababu yale maneno mtu anaanza kujiona kumbe sifai, kumbe mimi si chochote, kumbe mimi si kitu, kwa sababu ya vile mzazi anavyo. Kwa ni vizuri kumjenga ajue kwamba anaweza, ana akili, huyu ni mtu muhimu, dunia inamtegemea. Yale maneno yanamjenga. Kwa hiyo inaweza kuaffect watoto, lakini pia inaweza kuaffect ndoa, couples, husbands and wives. Vitabu ndio vinasema ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya maneno mabaya. Baba anaweza kawa anaongea maneno ya kibabe kwa mke wake, au mama anaweza kawa anaongea maneno yasiyo na staha, maneno ya hovyo. Ndoa hii haiwezi kuwa salama because of words. No woman likes a harsh language. Same way, no husband likes maneno yasiyo na staha ya mke. Hayupo duniani. Na bahati mbaya sana katika makeup ya brain na communication na speech, mwanamke ana maneno Mwanaume ana theluthi moja ya maneno ya mwanamke. Mwanamke ana maneno mara tatu yake kuliko mwanaume. Sasa kama yale maneno hayajawekwa kwenye utaratibu, maana yake huyu jamaa atajanga, anakuwa kama zuzu kila saa kwa sababu ya yale anayosikia. Ndio maana wanaume wengi wanashinda baa, wanarudi usiku, wakifika tu walale, kwa sababu hawapendi makelele. Hao ni watu wa kawaida. Lakini vile vile makanisa, churches split because of words. Nimekuwa mimi nimekulia kanisani. I've seen it happen. Na nakumbuka baba yangu alivyokuwa na deal na hiyo ni kikamilifu ili kanisa liwe salama. If I don't do that, manake mnaweza mkasambaratika hapa, asibaki mtu. Kwa sababu ya mkiendekeza nini? Maneno. Maneno yanaumiza. Maneno hayajengi. Maneno yabomoa. Lakini maneno mazuri yanaimarisha, yale ya kutia moyo. Imeandikwa katika Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na waupendao watakula matunda yake. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Mstari wa 10. Paulo anawaandikia Wakorinto baada ya kupewa taarifa. Kwa kuna wakati wala sihitaji kusema Roho Mtakatifu amenifunulia. Nikiona kuna haja kufundisha as a pastor, I must teach the whole. Ndio maana nilifundisha mwaka jana, narudia tena. So nahisi kwamba somo langu halikueleweka mwaka jana. I'm repeating it again. Kama kuna ugonjwa mahali, huo ugonjwa lazima tupone. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana. Paulo anaandika kanisa la kwanza. Naomba mmoja nisomee. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Mstari wa 10.
Maandiko anasema wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja,
Nyote mnene mamoja.
wala pasiwe kwenu faraka,
Bara wala pasiwe kwenu nini? Faraka.
bali muhitimu katika nia moja
Bali muhitimu, mqualify, mfuzu, mfaulu, mfanikiwe, mshinde, muonekane mmekuwa approved kwenye eneo hilo. Endelea.
na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu
Haya, nimearifiwa habari zenu.
na wale walio wa nyumbani mwa Kloe.
Haya, kuna mtu alikuwa anaitwa Chloe pale Korinto. Korinto lilikuwa ni kanisa la watu wenye mdomo sana. Corinthian church was a problematic church. All kinds of troubles zilikuwepo. Lakini mmoja wapo ilikuwa ni watu wenye mdomo. Walikuwa wanapenda mabishano. It was full of philosophers. Wanapenda, mwingine ananunua hata kesi. Yaani anataka ashinde kwenye mashindano ya kuongea. Kwa hiyo ukimkuta mtu aina hiyo, tutampa jina Mkorinto. Sasa hapo kanisani alikuwepo mtu anaitwa Chloe. Chloe ni kati ya watu ambao walikuwa wanaheshimika sana kanisani. Yaani unaweza kuwa na mtu kanisani ambaye akicomment kitu wote mnakielewa. Manake amekuwa ni mtu mzima, ana ushuhuda mwema. Anapoleta taarifa hamsingizii mtu. Kwa ameleta taarifa kwa baba wa kiroho anaitwa Paulo. Hebu rudia hapo. Nimearifiwa.
Mstari wa 11.
Aha.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu.
Iko fitina ni kanisani. Yaani sio mtaani, ni kanisani iko nini? Fitina.
Hivi maneno haya sijui kama mnayasoma au mnasoma tu usiogope, jipe moyo mkuu, kila silaha. Somaga na haya kwamba iko fitina kanisani. Kwa hiyo inawezekana kanisani kukawa na fitina. Endelea. Malizia.
12. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo
Kuna makundi.
na mimi ni wa Kefa.
Mimi wa Apolo, mimi wa Paulo. Kunakuwa na makundi madogo na makubwa makanisani. Washirika wana mambo. Yaani kunakuwa na timu yani. Timu ya Apolo, timu ya Paulo, timu yani timu yani tunakuwa yani ni kwamba nimepewa taarifa au nimeona, kama ambavyo mimi kama baba wa kiroho ninaona kuna haja Lighthouse tuendelee kushikamana tena wakati kama huu mgumu namna hii, lazima timu iimarike. Usimdhuru mwanatimu askari mwenzako. We need every one of us. Kila mmoja ni muhimu kwenye timu yetu. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Kama kuna mtu ana madhaifu tumsaidie. Kila mmoja ni kiungo. Hebu njoo mwalimu hapa. Sasa huyu ndio tumuite Lighthouse. Huyu ndiye Lighthouse. Huyu ni mkono, mwingine macho, mwingine miguu, mwingine masikio. Kila mmoja ni kiungo. Nikuuliza swali. Mkono huu ukionekana umeumia, umepata ajali, mfupa mmoja umevunjika, yaani mtu ambaye sasa ana tatizo fulani, ana shida fulani, anahitaji. Ndio maana kuna maandiko yanatuelekeza kwamba ninyi mtu wa kwenu akikwama, mlio wa kiroho mfanye nini? Nitawasomea hilo andiko mawili. Daktari yuko hapa. Tukifanya amputation tukaukata, au tukaamua kuiunga mifupa hata kama itakaa miezi ndio ipone, lipi bora? Tuukate mkono ili tutibu tu kidonda basi maisha yaendelee, au tunyoshe mifupa hii tutibu kwa uvumilivu inyoke, baadaye mkono ubaki? Lipi bora? Nataka nisikie kwa sauti. Kwa sababu ukikata maana tayari huyu atakuwa kilema. Lakini ukiutibu kutakuwa na kovu, lakini mkono upo. Kwa mwili wa Kristo ni jeshi ambalo kila askari ni muhimu. Mwingine ni mlinzi kambini, mwingine ni mleta silaha, mwingine mpishi jikoni, mwingine mshambuliaji mbele. Kila askari katika jeshi la Mungu ni muhimu. Akiumia mmoja, tumtengeneze, tumtibu, tumsaidie apone. Kuna siku utachoka. Ukichoka huhitaji mtu akwambie kuchoka kwako. Wewe mbovu sana. Unaelewa tena kuliko yeye anavyosema. You cannot solve a spiritual problem kimwili. Huyu ametukana mtu. Wewe unatukana mtu wewe, na mimi nikaanza kumfanya nini? Kwa sababu amefanya nini? Ametukana mtu. Nitakuwa namsaidia. Kule Mbeya Iyunga, kijiji cha Sistira, alinisimulia rafiki yangu aliyeona tukio. Alikuwa anaoga, jirani yake anaoga kwenye bafu ile full suit. Anaoga, ameweka nguo zake pale juu. Alipokuwa anaoga amejipaka sabuni, sasa anaoga, akapita kichaa, akachukua zile nguo. Sasa akiwa kule mama sema, "Wewe rudisha nguo zako." Sema, "Sirudishi, sirudishi."
Anamjibu kwa maneno azurudisha. Hapo akawa anaondoka nazo. Yule bwana huyu alinisimulia ni mchungaji, ndiye alishuhudia tukio, maana huyu ni jirani yake. Akashuhudia kichaa na marapurapu yake na nguo mkononi anakimbia, na jamaa mmoja amejipaka sabuni uchi wa nyama na makengere yake anamfukuza. Haya, ungekuwepo kwenye tukio katika hao wawili, kichaa ni yupi? Kichaa ameshika nguo anakimbia, na huyu jamaa na misabuni yake yuko uchi. Maana huwezi kuwa unakimbia alafu unaziba vitu vingine, utachelewa mwendo wa kumfukuza mwizi wako. Inabidi mikono iwe free ili umfikie. Umfikie haraka. Kwa sasa huyu rafiki yangu alikuwa ananisimulia, anasema sasa tukashindwa kumsaidia huyu wala yule, akabaki wanacheka. Sasa maana sasa hawaelewi. Huyu anakimbia na nguo ameshika, huyu yuko uchi anamkimbiza. This is what is happening in the church. Mtu amefanya kama kichaa na wewe unamkimbiza bila nguo. Two wrongs cannot make it right. Two devils cannot make it holy. Akikosea mmoja, tushughulike na kosa la mmoja, mwingine afanye vizuri. Tusimame. Leo niko nafundisha, sihubiri. Lakini ukitoka hapa naamini kwamba umejifunza kitu. Muombe Mungu akusaidie namna ya kufanya nini? Kuongea, kwa sababu ulimi ni kiungo cha hatari. Anasema kwa ulimi huo huo tunamuhimidi Mungu, kwa ulimi huo huo tunakufuru. Unawasha moto mfululizo wa maumbile. Anasema moto wa jehanamu. Yaani Biblia haimsifii mtu anayeongea, ila inamshambulia. Kama umenielewa, punga mkono wako namna hii. Mzee Yakobo, huyu ni ndugu yake Yesu, ndo ameandika. Ni kitabu cha kwanza kuandikwa katika Agano Jipya, kitabu cha hekima cha kanisa, namna ya kuishi kuhusiana na Mungu, namna ya kuhusiana sisi kwa sisi. Chukua hekima hii na kuanzia leo muombe Mungu akusaidie jinsi ya kutawala what you say. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nisaidie. Umeniokoa kwa damu ya thamani, umenisafisha kwa hisopo, nimekuwa safi. Leo nimejifunza nguvu ya ulimi, nguvu ya maneno. Nisaidie e Bwana, ili kutawala ulimi wangu. Kumbe ulimi unaleta hasara, unabomoa, unawasha moto, tena moto wa jehanamu. Sitaki niwe kwazo kwa mtu yeyote, lakini niwe msaada kwa mtu fulani. Nijenge nisibomoe. E Yesu, unisaidie, unisamehe pale niliposema isivyonipasa kusema.